Lakini tumepewa mamlaka ya kutawala, lakini sisi ndio tunatawaliwa hata leo na shetani. Yaani Mungu ametupa kabisa mamlaka ya kutawala, lakini shetani ndio anatutawala saa hii, sio Wakristo wala sio ndugu zetu. Tumeweka udini mbele kuliko kuiweka imani mbele. Kama kwa umoja watu wangekuwa wanashingamana, kusingekuwa na ushoga siku hii duniani, kusingekuwa na ndoa za jinsia moja duniani. Eti dada, nimeona mtandaoni mdada mmoja eti kajioa mwenyewe, kajioa yeye kama yeye. Dunia ilivyokuwa ya ajabu. Yaani kaenda mahali itasema nataka nijioe mimi mwenyewe. Kakaa wiki 2 tu kashindwa, kajipa talaka. Yaani anaona kabisa kama Mungu alifanya kitu cha kipumbavu kumuumba mwanadamu, mwanadamu wa kiume na wa kike, akaona hapana, wewe mimi lazima nitajioa mwenyewe. Kwanza nilipoona ile taarifa nikashangaa sana, nikasema huyu mtu alikuwa anawaza nini? Lakini kumbe ni ufalme wa nguvu za giza umemkamata. Nimekwambia ufalme wa nguvu za giza utakufanya kujiona wewe sahihi katika kila kitu unachokifanya. Don't forget. Unaona kabisa uko ndani ya kikao na wenzako wanajadili kitu kizuri, wewe unaleta kitu ambacho unaona ni cha mzaha kabisa na unaona kabisa uko sahihi. Hali hatari melako sheria makatasia. Unajifikiriaje? Unajitazamaje wewe kama wewe? Wapi unapoenda? Maisha yako yako vipi? Njia unaoipitia ina namna gani ya kuweza kufikia hatima yako? Ngome ya giza ni ngome ambayo itakuzuia kuto kuzifikia hatima yako. Ngome.